Wachungaji wanaaminika kwa kufanya vile vitu ambavyo ni vigumu kibinadamu kuwa rahisi kwenye uso wa kimungu. Simba uliombea leo?
Simba kama kawaida kila siku lazima uiombee timu ili tuweze kupata ushindi. Na sijaanza kuiombea Simba leo, nimeombea miaka mingi tu. Na mechi karibu zote naiombea, ila matokeo anayoamua ni Mungu. Sisi tunaomba, lakini anayekuja kuamua ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo siku ya leo tuomba Mungu atusikia, tuweze kupata ushindi. Na isingekuwa kang'ang'ania kwenda kupiga Kibu Denis, ila ingemwachia aliyefunga goli la kwanza. Kwa hiyo tungeweza kupata goli tatu siku ya leo. Kwa hiyo ushindi wa leo umetutoa katika hatua moja kutupeleka katika hatua nyingine. Alafu kuna kitu kingine ambacho tumekiona tokea mwalimu aje na wachezaji wapya waliokuja ndani ya Simba, kuna mabadiliko makubwa sana yametokea. Timu sasa hivi inaonekana inacheza, timu sasa hivi inaonekana ina score magoli, timu inaonekana sasa hivi kuna kitu kinaonekana, kuna kitu kimeingia. Hata ujio wa Chama, muonyesha Chama amekuja na kitu kipya. Inaonyesha kwamba Chama ndani ya Simba alivyokuwepo na sasa hivi alivyorudi, kuna kitu amekuja nacho. Na kuna wachezaji wanacheza na nyota. Nyota ya Chama iko ndani ya Simba. Ndio maana umeona amerudi na amekuja kaiamsha Simba. Simba sasa hivi imechangamka, Simba inaonekana ina kasi, Simba inaonekana sasa hivi muda wote inashambulia na watu wanascore magoli. Kwa hiyo leo tumepata point tatu za muhimu sana kuliko wakati wote.
Kilichoonekana kwa Chama si kigeni kwa wanasimba. Tuliwahi kumuona Emmanuel Adond Okwi alikuwa anaenda akirudi moto ni ule ule. Tunaweza tukasema imejirudia sasa ndani ya Chama.
Imejirudia na watu walioongezeka. Mfano kuna beki nimemwona kama Ture yule, alafu kuna winga huyu wanamuita Guye Suguye.
Basi
Nimeona ni alafu nimemwona hata huyu Mogosi pamoja na kuweza kufunga, lakini anaonekana kwamba ana kitu. Kwa hiyo anaonekana ana kitu.
yule winga namba 21.
Kwa hiyo tuwape wakati, na hisi ni wachezaji karibu 7 wamesajiliwa, karibu 7. Watatupa kitu kikubwa sana ndani ya Simba. Kuna wachezaji waliopita walikuwa ndani ya Simba, umeona kama Kibu Denis, na wachezaji wanaonekana tayari washarizika, wamecheza Simba muda mrefu. Tunataka tulete watu ambao watakuwa na kiu ya kuitafutia Simba ushindi na kuvuja jasho kwa ajili ya klabu ya Simba. Ndio wale ambao umewaona leo. Wachezaji wapya wameonyesha wana kitu. Umeona golini kuna kipa ambaye ukimwangalia ni golikipa kweli. Weight alionayo, kila kitu anacho cha golikipa. Alafu yule ni kipa wa national team anakotokea Niger. Kwa hiyo ni mtu ambaye atatupa kitu kikubwa sana ndani ya Simba. Simba tuna bahati ya kupata makipa ambayo ni bora sana. Na tumepata kipa ambaye ni bora ambaye atatusaidia hata kwenye mashindano ya kimataifa. Kuna goli la wazi kalifuta. Ile ilikuwa ni goli kabisa. Yeah. Kwa hiyo jinsi gani inaonyesha kwamba Simba ana bahati kupata makipa ambao ni wazuri wanaweza kutupa matokeo. Yeah.
Kwa namna ambavyo unaiona Simba, kuna uwezekano mkubwa kelele za mashabiki sasa zimewafikia viongozi na wanajaribu kufanya vile ambavyo mmekuwa mkiwashauri.
Yeah, exactly. Kuna kitu kimeingia. Zile kelele hazikwenda bure. Kelele zimeenda na watu wameona na viongozi wamejaribu kuleta kitu kipya. Wanifurahisha kuleta wachezaji 7 wapya ndani ya Simba. Ni kitu kizuri kwamba wale wengine tayari washazoea klabu, wanaonekana hawana jipya, wakae pembeni watu wengine. Na nikwambie mechi ya klabu bingwa, Simba usishangae akachukua pointi zote 9.
9 kutokana na namna ambavyo
Yeah. Dar es Salaam, yeah. Kwa hali tunakoelekea. Kwa sababu gani? Leo nimeona mwalimu kuna kitu kipya amekionyesha tena kwa muunganiko wa Chama na yule Guye yule. Yule bwana atafunga sana yule bwana yule.
Libasse Guy
Yeah, atafunga sana yule bwana. Ni mtu ambaye anaonekana kwamba asipotoa pasi yeye mwenyewe anajaribu kupiga. Pili, ukimwangalia mtu kama Chama ndio yule ambaye tulikuwa tunamkosa ndani ya Simba.
wa kiungo muunganishi,
Mwalimu muunganishi ambao tunaita ni nylon. Ukimwangalia mtu kama mwalimu alikuwa anakosa watu kama kina Chama, ndio maana anaonekana hawezi kuscore magoli. Kwa design hii Simba itafunga sana mwaka huu. Na ukiangalia bench kuna watu bado wako bench ambao wana uwezo mkubwa ambao wa kuanza. Ukiangalia leo kuna Kibisawala hakuwepo. Umeona? Wewe timu kama Simba Kibisawala hayupo na timu inapata ushindi na timu inaonekana imefanya vizuri. Kwa hiyo inaona kama kuna kitu kikubwa sana kimebadilika ndani ya Simba.
Mashujaa waliwakamia sana, na kuna namna ambavyo walitaka kuvuta matokeo ya mchezo wao uliopita. Kuna namna ambavyo walikuwa wanacheza tough, lakini wachezaji wameweza kuabsorb hayo mashambulizi. Tuitarajie sasa Simba ambayo inaenda kucheza na Esperance de Tunis, mchezo wa namna gani?
Kwanza mechi ya leo sisi kwetu imekuwa ni mechi ya kuiangalia. Ni mechi ya kwa sababu Mashujaa na sisi miaka yote tukutana mechi hizo inakuwa ngumu sana. Na hata matokeo tuliyopata ya goli 2 mwaka jana sisi tulipata sare.
Ilikuwa sare Kigoma, huku mlishinda kote, hata hapa mlishinda dakika za nyongeza.
Ya hapo ndio nyongeza dakika za mwisho sana.
Goli 3-2.
Ya Simba ilikuwa kwenye ubora lakini bado Mashujaa kwa wanatusumbua. Ni kitu gani inaonyesha kwamba Simba imekuja kivingine? Ndio nakwambia hii mechi ya leo imetupa nguvu kwa ajili ya mechi ya kimataifa inayofuata. Tena hii imetupa nguvu kubwa na mwalimu kaona mapungufu kwa wapi. Leo nimeshangaa Kibisawala hayupo lakini timu inakimbiza. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho sikutegemea ndani ya Simba Sports Club.
Simba inakosakosa sana magoli.
Kwa yeah.
Wanatengeneza nafasi, sio leo, sio jana, lakini kuziconvert nafasi kuwa magoli imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mshauri kitu mwalimu.
Mwalimu kitu cha kufanya ni kwamba kwa sababu amekuja Chama ndio alikuwa mwalimu pale pale mbele siku zote. Na leo kaonyesha kitu, panahitaji utulivu tu. Utulivu ndio ambao itaibeba Simba. Watafunga sana kama watakuwa na utulivu. Pale mbele watu wakifika na papara, watu wanaingia watatu watatu, kila mtu anataka kuscore goli. Mfano kama leo ulikuwa hamna mlazima achukue mpira nani ascore goli, nani ile ya penalty. Kulikuwa hamna lazima Kibu Denis apige, angemwachia yeye ambaye ameshapata goli moja. Lakini bahati mbaya akachukua ndio tukakosa. Kwa hiyo leo tulikuwa ushindi wa leo ulikuwa ni goli 3.
Ulikuwa ushindi mnono.
Goli 3 na kuendelea. Yote juu ya yote tulikotokea na sasa hivi tulipo kuna faida kubwa sana. Kwa hiyo leo tumeshukuru tumepata ushindi ambao unatuangazia na unatuangazia wana Simba kwenda kushinda mechi ya kimataifa. Na kumbuka Simba ndio ameweka historia kwamba akiwa wa mwisho ndo ameenda kuongoza kundi, akawa wa pili. Na tunaenda kuweka historia nyingine, Simba anashinda mechi zote 3 and then Simba anaenda kuongoza. Yeah. Ni historia nyingine ambayo tunaenda kuitengeneza. Yeah.
Ipe wewe ni mchungaji. Hebu maliza na sala kidogo, dua kidogo kwa Simba yako.
Kwa ujumla ni kwamba Mungu aibariki Simba Sports Club. Aiepushe na balaa. Tulipoanza hivi Mungu uwe pamoja nasi. Simba ikazidi kustawi kila siku kuanzia mechi hii na mechi za kimataifa. Kama siku zote Mungu tunakuomba na Simba ukaipeleka fainali kombe la shirikisho. Tunamwomba Mungu tena aisaidie Simba. Mechi inayofuata Simba turuke hapa tulipo. Tupate point 9, nyumbani tupate point 2, away tupate point 3 and then Simba afuzu kama ilivyokuwa ada, kwa sababu Simba kufuzu sio issue tena. Issue ya Simba sasa hivi ni kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ndio issue. Kwa sababu nusu ashaenda, robo ashaenda, makundi ashaenda, na kitu kingine ambacho kimebakia ndani ya Simba ni Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Ndio vitu ambavyo vimebaki hivyo. Vyote kashafanya. Kwa hiyo kwa ujumla Mungu tunategemea ataendelea kuibariki Simba yetu. Amen.